Karibu Tuzo Online.
Duniani ipo miti ya aina nyingi na bila shaka hakuna asiyefahamu umuhimu wa miti duniani. Ipo miti ya matunda, miti ya kivuli, lakini pia ipo miti ya mapambo ambayo hii mara nyingi watu huipanda kwa lengo la kupendezesha nyumba au eneo husika. Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mbalimbali tunapokuwekea hapa. Bila shaka utashangaa kuhusu hili jambo ambalo ninakuja kukusimulia hapa, na wala sio kwamba ni mti uliotokea miaka ya zamani. Hapana, huu ni mti wa matunda wenye maajabu sana ambao mpaka sasa upo. Mti huu kwa kimombo unaitwa Fruit Salad Tree. Huu ni mti wa matunda ambao unaweza kutoa matunda 8 tofauti katika mti mmoja. Yaani haya matunda 8 unakuta ndizi, chungwa, limao, embe na hata pilipili. Usibishe, kwani pilipili sio tunda? Tuambie hapo chini kwenye comments. Basi bana, turudi shule kidogo. Kipindi upo primary bila shaka ulisoma sayansi, hasa kuanzia darasa la 6 hivi. Kwenye zile mada za uzalishaji kwa sekondari ni form 3, kwenye mada inaitwa reproduction. Walimu walitugusia kuhusu uwezekano wa mti kuota juu ya mti. Hapa naweza kukutolea mfano, mwarobaini ukaota kwenye mwembe, alafu inakuwa fresh tu. Wale ambao wamewahi kushinda sana porini au vijijini watakuwa wameshawahi kukutana sana na miti hii. Sasa ndicho kilichotokea kwenye mti huu. Ni mti ambao hata wewe hapo nyumbani au hata ofisini kwako unaweza tengeneza, kwani wataalamu hutengeneza mti huu kwa kuupandikiza katika mti mmoja. Hapa unachukua tawi la mchungwa na kupandikiza kwenye mlimao. Baada ya hapo mlimao unaendelea kutoa malimao na ule mchungwa unaanza kutoa machungwa. Bwana, sio mchezo. Ni kitu cha kushangaza sana ujue, matunda ambayo hayashabihiani kama vile machungwa, ndizi na matufaa, tunaita maepo haya, kuota katika mti mmoja. Sasa idea ya kufanya hivi ilitoka kwa James na Kerry West. Ilikuwa ni mwaka 1990, ambao hawa majamaa asili yao ni Australia, na kama ambavyo wanatoka kwao, basi mti wa kwanza wa the fruit salad ulioteshwa nchini Australia. Lakini pia kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, sehemu mbalimbali ulimwenguni wameweza kutengeneza mti huu ambapo unaweza kupandwa eneo la wazi ambalo litakuwa chini ya uangalizi wa muhusika ambaye ndo ameupanda mti huo. Kuna aina 4 za fruit salad tree ambazo ni stone fruit, kuna citrus, kuna multi apple na multi nash. Moja kati ya faida kubwa ya kuwa na mti huu ni kwamba utasave nafasi, kwani utaweza kutengeneza nafasi ndogo na ukapangilia miti hiyo na kukufanya uwe na bustani nzuri kabisa. Lakini pia moja kati ya hasara kubwa utakazozipata ni kwamba huwezi kupandikiza matunda yasiyoendana. Hiyo ndio inakuwa ni shida. Mti wa matunda baada ya kuupanda unaweza kuzalisha matunda baada ya miezi 6 hadi 18. Lakini na wewe unaweza kutuambia kwa Tanzania ni mkoa gani ambao unadhani ushawahi kutembelea na ukaona wakipandikiza miti ya matunda, kwa sababu tayari ishasambaa duniani kote. Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo ili kuwa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.